Jose, Mayala, we Mayala, kazi gani unaifanya mwanangu?
Ah, hamna mama, hamna mama.
Unaosha vyombo. Mke wako yuko wapi?
Yuko ndani mama.
Yuko ndani anafanya nini? Wewe unaosha vyombo?
Hamna mama, tunasaidiana mamangu.
Usiniambie.
Tunasaidiana.
Usiniambie hivyo mwanangu, nina uchungu. Yaani wewe umeoa unaosha osha vyombo kila siku, na ndio maana mimi wanakuja kuniambia mwanao kule anapata shida, anaosha vyombo, mwanao anafua nguo. Nikawa nasema tu aache tu, kwa sababu ya ndoa ya mwanangu, maana mpaka napata uchungu, nikasema leo ngoja niende. Nimeyakuta hayo hayo. Mwanangu, nilikwambia yule mwanamke sio saizi yako, eh? Usikae nayo, kashaachana na wanaume watano.
Mama, mama, mimi nampenda mama mke wangu.
Lakini mwanangu, mimi mbona unavyopata shida mwanangu, tatizo nini?
Kazi ni kusaidiana mamangu. Alafu mama, usisikize maneno ya majirani. Usisikize maneno yote ya majirani mama. Majirani hawana chochote. Yule ni mke wangu, tunapendana, tunasaidiana kazi. Na sasa hivi amepumzika, amelala. Umeelewa? Mimi namsaidia kazi. Kwa tatizo liko wapi mamangu? Na yule
Niambie nisisikilize maneno ya majirani, eh? Leo nimekuja nyumbani kwako hapa, nimekukuta unaosha vyombo viko pembeni, unafua nguo. Haya, nimeambiwa na nani?